Kijana wake.
Yes. Yeah. So I require some space because I have some here.
Songa, songa, songa nyuma.
So it's serious, eh? Okay.
Yeah.
Nikiona hizi imeanza kuwa serious.
Mam, unaogopa sindano? Uko sawa na sindano?
Mimi naogopa mbaya.
Ah, sawa sawa. Sasa tutafunga hapa, alafu wewe utaweka tu mkono yako straight, eh? Yeah. Kunja, kunja ngumi. Yeah, alafu weke tu hapa.
These are the moments that we've been waiting for. Mama, umeona Mungu anafanya kazi?
Uko sawa?
Siwezi fail wewe.
Uko tayari? Sawa, so kunjua. Kidogo kidogo. So sijajua jina, sorry.
Mm?
Majina zako zote za kipande.
I have the details.
So iko empty, eh?
Mm?
It's empty, eh?
Wacha andike, unajua ni vizuri eh.
Oh, ni vizuri aweze kuwa na
Yeah.
Ah, si eh.
anawekwa kwenye system sasa hivi.
Ah, si eh. Unajua mnaweza nifanya DNA na damu ya Thuo tena ikue tena ingine tena tumeharibu hiyo.
Sisi tuko pande ya mama. Mambo ndio hiyo.
Yeah.
Jua mama ni mama ya mheshimiwa sasa.
Kweli.
So mama anaitwa nani?
Mama ya mweshi.
Kama nikiapishwa hivi bunge na kama Mkamba Mluya
Pale Mathare.
Unajua sasa mbunge wa Mathare amebakisha siku chache aende nyumbani bwana.
Time yake imeisha.
Unajua sisi ndio third wave sisi.
Unamwambia mene mene tekeli. Umemsomea mene mene tekeli.
Yes, sasa utarudisha mkono hivi nikuwekee left.
We, sasa ni wakati wangu.
Uko sawa.
So it's your time now.
Kuja hapo unishikilie na uopanga sindano.
There's a sample you're going to be collected.
Kai, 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 kai.
Kama mama hajaogopa basi.
Huyo amezoea sindano.
Mama amezoea hii maneno.
Eh?
Amevaa hiyo kali.
Wacha nianze hapa tu.
Onyeshe mwalimu.
Unajua tena unaanza kubebesha mama. Kwa hivyo usingefaa kuja na suti.
Ah, it's okay. Hakuna shida. Yeah, once we are done, hakuna bleeding.
Ai bana, hii kitu naiogopanga. Ai, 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 ai. Ai. Bana.
Tujaanza. You're going to manage. Kidogo.
Sasa.
Hadi macho imekuwa red. Yo.
Unajua hata sijalala bwana majamaa.
Kunja ngumi.
Angalia hivi nasema bwana, naweza kuwa nimekuwa nikiambia mamangu rest in peace na akoi bwana. Inaweza kuwa tena ni makosa.
So, nataka ukunje ngumi, alafu uje tu straight, eh?
Anaweza ruka.
Labda kwa
Hebu msonge nyuma. Songeni nyuma kidogo. Kidogo. Ai.
Umeshaona vein? Ai!
Enyewe ni mwoga.
Mbaya.
Hii ni mbaya.
Weka mawe.
Hata watoto wangu pia sindano.
DNA hadi watoto.
Mama anasema watoto wake pia sindano wanaogopa.
Yaani kila kitu wanafanana.
Kwa hivyo tunafanana hiyo.
Na kwake kuna wasanii wengine pia.
Kuna hadi wasanii.
Akona hadi wasanii.
Nimeona hapo. Kumbe hii talanta iko ya mtu mmoja. It's a family thing.
Hello guys, is your girlfriend here na tuko ndani ya Peninah Rasugu Media. So guys, kama huja subscribe, make sure umesubscribe na umefinya kengele hapo chini. Hii channel ni mpya, tumeianza hii nini leo. Na guys, mi naomba tu ukiwatch hii video subscribe na unafinya kengele hapo chini. Tutakuwa tunawaletea news zote zote, kitu yoyote yenye inafanyika hapa Kenya. So guys, kuna hii story ya Mama Bahati na hii story imeleta mambo mengi sana, na watu, kila mtu anaongea kulingana na maoni yake. Guys, nataka niwafafanulie hii story kutoka mwanzo mali ilianzia. Manake hii story mimi ndio nilikuwa mtu wa kwanza kumwoji yule mama, na kabla tumuoji, kabla tumlete kwa mtandao, sisi Peninah Rasugu, kabla tulete huyu Mama Bahati kwa mtandao, tulifanya uchunguzi na tukapata story yake ni genuine. Huyu mama kitu ya kwanza ajui mambo na mitandao. Huyu mama ukimsikiza, yani unajua watu wengi wanaongea vitu ambazo hawazijui, watu wanatafuta views na kuongea vibaya, lakini ukisikiza story ya huyu mama ni true story, na mi ningependa kusema hivi, huyu madhe hata kama si Bahati atapata nini, Bahati si mtoto wake, yeye kulingana na story yake alipeana mtoto na huyo mtoto akamuita Kevin Kioko. So huyu mama story yake ni real, ni true story, sio kiki. Watu wengi wanasema hey, Bahati ameamua kuchukua mama ushago, akuja mfanyishe kiki ndio atoe ngoma, lakini guys, hii story hata Bahati yeye alishtukia tu story imetrend kwa mtandao. Bahati hakujua hii story ikianza. Sisi Peninah Rasugu ndio Peninah Rasugu Media ndio tulianziana na hii story, na huyu mama alikuwa anapita pale YouTube na akaona Bishop Israel akifunza watu mambo na nini, vile watu wanapaswa kukaa, mambo na cult, vitu zote, mambo ya ndoa. So alikuwa anapita pale YouTube akaona Bishop Israel Yohana na akaamua achukue hiyo namba na ampigie, hajaribu kama atamsaidia afikie Bahati. Na vile alipigia Bishop, na yenyewe huyu mama alieleza jana vizuri, akasema kabla afikie Bishop alikuwa ameng'ang'ana sana, na unajua kitu mzuri nayo kupatikana si rahisi. So alifikia Bishop na akakuja kwa church ya Bishop Soul Winning and Ministry pale Lungalunga. Wakati alikuja akaongea na Bishop akamwelezea. Bishop akaniita, tukaona ni vizuri pia tumpe platform ajieleze. Unajua ukisikiza like ukisikiza hiyo story face to face mkiongea, hiyo ni true story. Huyu mama hakuna kitu anatafuta kwa mtandao. Mimi ni kabla twende mbali, huyu mama hajui mtandao. Sasa hata wenye mnasema eti anafanya kiki, anafanya kiki msaidie na nini? Ana account, ana channel yoyote yenye inamletea pesa, yenye inamsaidia eti unaweza sema eti huyu mama ako na account ya TikTok. Si kama Shoshi Wachira, hapana.
So vile alitueleza tukafanya ile story. Na kufanya ile story, guys, nataka kuambia kitu moja. Mi nikimfanyisha interview sikuwa najua kama itaenda vile ilienda, lakini nilishangaa sana, ile story ilienda sana na watu wakaanza kuchukua hizo part, mtu anasema ni kiki, ni kitu imepangwa. Lakini guys, nataka kuambia, ukikaa na huyu mama ukisikiza hii story, ndio utajua huyu mama story anaongea ni ya ukweli kabisa. Hakuna mtu amemfunza, kwa sababu kitu aliongea mara ya kwanza tukiwa hata kama nini, kabla tuweke kamera, tu set kamera, ndio bado anaiongea. After tumeset kamera ndio bado anaiongea. Unajua ingekuwa ni script angekuwa ashasahau na history yote. Watu wamefanya script vitu mingi sana script. Hii mchezo watu wamecheza sana. Watu wameact, na kumbuka huyu mama ni mzee, rika yake pia imeenda. So ingekuwa ni script angekuwa ashasahau na vitu zingine, lakini juu ni real, real story hahezi sahau kitu ambayo anaongea. So after tumefanya ile story, ilikuja ikatrend, watu wakaongea vile waliongea, na nikaona ni vizuri pia tumtembelee kwake pale nini Kibra, na tukamtembelea tukiwa na Bishop, na tukajua kwake na tukajua pia watoto wake wengine, watoto ambao mmekuwa mkiona pale kwa social media wanaimba, pia wako na talent ya usanii. Sasa after hiyo video ya huyo mama ilitrend, watu waliongea sana, wakasema ile mic mama alikuwa ameivaa eti ni alikuwa amepewa na Bahati, ni kiki walikuwa wanafanya. Kwa sababu hiyo video ikitrend, Bahati alikuwa Mombasa akifanya nini starehe zake pale. So mi nataka kuambia ile mic yenye ilikuwa na yule mama ni hii mic unaona tu nimeivaa tu hapa hapa nikifanya hii video. So watu waliongea wakasema Bahati amelipa huyu mama wafanye kiki ndio atoe mziki, lakini jana Bahati amewahakikishia kwamba last year hiyo nini mwezi wa 11 alikuwa haachilie ngoma, lakini hakuachilia. Kwa nini? Kwa sababu ya hii story. Aliona ni vizuri asimamishe mziki wake pia, kwa sababu akiachilia watu watasema ni kiki, unaona. Na Bahati alinyamazia hii story, lakini huu mwaka tukaona ametafuta huyu mama, akaamua kumtafuta. Alikuwa anafanya uchunguzi wake kama ni kiki. Ingekuwa ni kiki angekuwa anaendelea kufanya video kwa chaneli yake, kama tuseme Shosh Chira. Mimi nawapea example na Shosh Chira. Shosh Chira ako na account za TikTok. Huyo mama hata ukifanya nini, kila kitu anapost, kila kitu anapost. Kwa nini? Anatafuta nini? Anatafuta hela. So huyu madhe Bahati akaona ni vizuri pia amtafute yule mama na amsikize, na ndio alimualika mali, alimualika wakapatana, wakapiga story, na Bahati akaona yenyewe hii story sio kiki. Mimi kitu ya kwanza nataka kuambia, after hiyo story imetrend, tulitafutana na PA wa Bahati. After kutafutana na PA wa Bahati akaniuliza, Fei, unaona hii story iko aje, ni kiki ama ni real story? Mimi nilimwambia mi nimekaa kwa hii industry sana na najua kiki, najua kutofautisha kiki na nini true story. Nikamwambia hii ni true story, mimi ningependa pia umeet huyu mama pia mumsikize. I think niliongea na Baha kwa sababu hiyo sauti pia ilikuwa ya Baha. So after tumeongea na PA wa Bahati na Baha, Wakaona ni vizuri pia watafute huyu mama wamsikize, na ndio wamemtafuta wakamsikiza, wakaona yenyewe hii sio kiki, hii sio story imetengenezwa pale nje. Unajua watu hutengeneza story, lakini hii ukisikiza vizuri, hii ni real story. Hata nimewaambia nikianza hii video, hata kama si Bahati, huyu mama alipeana mtoto wake na anamtafuta, ako na kilio kama mzazi, eh? Unajua mzazi ndiye anajuanga uchungu wa mwana, especially wa mama ndio wanajuanga uchungu wa mwana. So huyu mama alipeana mtoto wake pale kwa sababu ya mashida, na aliona ni vizuri pia nini asimpoteze huyu mtoto, ampeane tu asaidiwe akitafutanga kazi. Na ndipo alitafuta hiyo hosi akapeleka mtoto hiyo children home. So vile alipeleka mtoto akamwambia, nikipata kazi nitakujia mtoto wangu, na wakaandikiana na jina ambayo aliandika kwa nini akipeana mtoto aliandikisha Kevin Kioko. Manake huyu mama alieleza tu vizuri pale, alikuwa amezaa na mtu anaitwa Nicholas Kioko ambaye ni baba ya Bahati. So tukifanya uchunguzi wetu, hii story ni true, true, true story. Huyu mama ako genuine kabisa, ako genuine. Na mimi kitu ningependa tu kuambia, ilikuja ikatokea nani, brother ya huyu mama akatokea, na ukiangalia mtoto wa huyu brother wanafanana sana na Bahati, wanafanana sana, yani ukiwaeka hapa wanakaa matwins, matwins. So acha tuombe Mungu na tuone DNA itatoka ikiwa haja, kwa sababu ukiangalia pale watu pia wanaangalia Bahati, wanaangalia huyu mama, wanawafananisha. Yaani ukiwaangalia mapua inafanana, masikio inafanana. Watu wanasema Mueni anafanana na huyu mama, na ni ukweli, kuna ukweli hapo. So hapo nini, mama alianza kukujua na ndoto, anaambiwa yule mtoto ulipeana pale ni huyu kijana anaitwa Bahati, huyu mwenye anaimbanga. Na siku moja wakiwa kwa show fulani, yule kijana akatokea, na kijana kutokea alisikia roho yake, unajua damu ni zito kuliko maji, alisikia roho yake imedunda, na kusikia roho yake imedunda, hapo ndio alianza kutafutana na Bahati, na ndoto zimekuwa zikimkujia, huyu mtoto wako ni Bahati, mtoto wako ni Bahati. Na unajua kuna kitu nimekuwa nikisikia na watu, na nataka kuwapea example na ile story ilikuwa 2020, I think ilikuwa 2024. Yeah, I think ni 2024 ya Kware. Kuna wale watu walikuwa wamerushwa pale Kware, huko nini Kware, side za Kware. Watu wenye walikuwa wamerushwa, kuna Mluya fulani pale, yeye ndiye alifanya watu wajue kuna meli ziko Kware, kwa shimo ya Kware. Kwa nini? Huyo msichana alikuwa anakujua kwa ndoto na sistake. Yaani inamaanisha hivi, Waluya huonyeshwa vitu kwa ndoto, wanakujiwa, wanaambiwa kuna kitu fulani inafanyika. So ni vizuri pia tungoje DNA tuone vile itatokea. Juu story ya huyu mama ni genuine. Watu wenye wanasema ni kiki, mazee mazee mazee, hii sio kiki, hii ni true true story. Huyu mama alipeana mtoto wake na vile alimuendea akanyimwa mtoto wake. So guys, mi nawaomba msubscribe, na tukimalizia nataka niwaekee ka video kidogo tu ya jana Bahati wakifanyiwa DNA, na pia vile huyu mama aliweza kuongea na kusema kwamba yeye hata wakifanya DNA apate Bahati si mtoto wake, Yeye atashukuru na atakuwa ameridhika, kwa sababu hiyo ni kitu imekuwa ikimsumbua kwa roho yake sana. Hiyo ni kitu imekuwa ikimsumbua sana. Atakuwa ameridhika na Bahati pia aridhike, juu damu ni zito mazee, damu, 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 damu. Ama umepoteza mtoto, ukijieka kwa kiatu ya huyo mama ndio utaifeel. Unajua kama unatafuta tu views pale kwa mtandao, unaendelea kusema ni kiki, huyu mama amelipwa, huyu mama hajalipwa, huyu mama ni true, true story. So guys, make sure umesubscribe na umefinya kengele hapo chini. Acha niwaekee hiyo video muiwatch kiasi, msikize vile huyu mama anasema. Asanteni.
Sasa nikawa na ignore vile yeye pia alikuwa ananiignore hivyo, anasema ah, sasa mtoto nimwacha mdogo sidhani. Sasa na kataa, lakini tuliendelea kumlazimisha, huyo ni mtoto wako nalazimisha. Nikiresist kabisa. Na nikaambia Mungu kama ni siri hiyo ulikuwa umeweka ndani mwangu na nimetembea nayo miaka nilikuwa nimeficha, sitatoa. Nilikuwa nimesema nitakufa nayo, singetoa. Mungu ndiye alilazimisha nitoe. Sasa ndoto za huyu ndio zilikuwa zinanikujia nimtafute. Mimi nikasema nitamfikia aje? Sina uwezo vile nitampata. Sasa Mungu, kama wewe mwenyewe uko na njia unataka nipate huyu mtoto na kuna kitu ulikuwa umeweka ndani mwake labda kimekomaa, sawa, wacha mimi niendelee kumtafuta. Sasa ikawa siku moja niko kazi nafanya shughuli zangu kwa mtuzi wangu, nikafungua TV. Pastor akakuja kwa TV. Mimi nikasema mimi sipendi, by the way mimi nimeokoka, sipendi mambo na mapasta wa TV tu ni waongo. Kitu kikaniambia hapana. Sasa nilikuwa kwa room nyingine, nikaniambia rudi tu kwa mama. Kikaniita tu kila kitu, rudi huko kwenye unatoka. Umsikilize huyo mtu ako na kitu, ako na message. Ati ni pastor kutoka Bungoma. Eti wasikie kuna kitu anataka kwambia. Enyewe nilirudi nikakaa nikamsikiliza. Vile alimaliza, hiyo siku sikufanya kazi. Roho yangu ikafeel kuna kitu kimeingia ndani mwangu. Nikafunga kazi. Sasa akanipigia, mbona hukufanya? Nikasema nilikuwa na shughuli. Nikasema hii pia ni ya maana yenye nisikiliza tu ni sauti ya Mungu. Nikaenda kwa nyumba sikuridhika, niliendelea kusearch. Nikapata huyo pastor na tukaongea na nikamtafuta. Haikuwa rahisi tena nifikie pastor. Ni neema ya Mungu. Mungu akitaka kutumikia kitu ndani mwako achezi. Ilibidi, sikuwa hata rafia, lakini ilibidi nitafute pastor siku mbili. Ya kwanza nikatoka kufika Industrial, nikampigia simu akasema si leo, ni Sunday. Sunday pia sikuchoka, nilisema Mungu wache niende nimtafute. Enyewe ilikuwa karibu tumfikie, lakini mwenye tulikuwa naye akachoka. Mimi nikamwambia usichoke. Wana wa Israeli pia ilikuwa rahisi. Walichoka ndiposa wakamfikia Mungu. Wacha tuendelee kuuliza. Lakini bahati mzuri katoto kakatokelezea tu. Hatujui vile kalitoka. Sasa mtoto habari yako mzuri. Unaweza jua Pastor Israel. Mtoto akasema, huyu Jakoya. Nikasema, huyu aliishi kwa wheelchair. Nikasema aki ni huyo. Ati hapa tu chini kanisa. Tulimfikia na tuliongea na yeye. Akila alimaliza kanisa, leo mimi roho yangu ilikuwa inasema huyu pastor atamaliza saa ngapi kanisa? Yaani kitu kiko tu ndani nataka nimuone. Kanisa kabla haijaisha wakasema, mkimaliza mtaenda kwa pastor mdogo. Mimi nikasema sitaenda mdogo. Lazima niende tu kwenye Mungu amenidirect. Mwenyewe nilimwendea na tukakaa chini. Nikamwambia pastor, niko na kitu inanisumbua. Kuna ndoto zinanisumbua sana. Na kabla sijakwambia naomba msamaha kwa Mungu kwa sababu kuna mtoto nilizaa nikapeleka hospitali. Sasa huyu mtoto mimi hata nilienda wanitie wakakataa. Mimi nilikuwa nimegive up, hata sina haja na huyu, wacha tu ikae basi, Mungu alikuwa amepanga hivi. Lakini huyu mtoto pata na